ومهما طال دربنا، ومهما طال دربنا، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين. ومهما طال.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, ya Rabb, ya Rabbi, kafani fakhran an akuna laka abda wa kafani izzan an takuna li rabba wa mimma zadani sharafan watihan وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، أحباب رسول الله، أيها المشاهدون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, karibu tena kwa mara nyingine tena kupitia katika Africa TV katika halaka yetu au barnamiji yetu yenye anwani ya Fadhakir bil Quran, kumbusha kwa Qurani. Tulikuwa tukiishi na aya nambari 102, 103, 104, lakini bado tumo katika aya 102 katika kipengere cha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Na katika halaka iliyopita, bila ya shaka ulikuwa ukisubiria kwa hamu zote halaka hii ili upate kusikia, upate kuona, upate kujua yapi yaliyojiri baina ya yule kijana mcha Mungu na mama yule mwenye vituko na mitihani pindi alipomfungia katika nyumba yake na funguo zote kuzishika mikononi na kumwambia, sihitaji kununua kitambaa kutoka kwako, nilichokuitia tu ni kuambie ninakupenda, hivyo nahitaji uzini na mimi. Tumasi Allah kwa pamoja, waliyadhu billah. Kijana yule kasema, hasha lillah waliyadhu billah, haiwezekani kabisa mimi na najikinga kwa Allah, mimi kumkera Allah, mimi kumkosea Allah, haiwezekani mimi nikamudhi Mola wangu. Mdada yule akamwambia, kama hutaki ujue ya kwamba nitapiga kelele. Na kijana yule alikuwa ni kijana mzuri sana, Alikuwa akipendwa mno na watu kwa heshima yake, kwa tabia zake, kwa akhlaqi zake, kwa namna zote alikuwa akipendwa. Akamwambia, kumbuka ya kuwa wewe unapendwa na jamii. Nitakapopiga kelele nitasema umeniingilia ndani ya nyumba yangu, unataka kunibaka mimi wewe. Watu wataamini tu. Picha halisi ni hivyo. Hata ukijitetea ukasema hapana, alinita yeye ndani, nikadhani anataka kununua vitambaa, alisema njoo nichague mimi mwenyewe ndani kwangu, akanifungia milango, hutokubalika. Atakayekubalika ni yeye peke yake. Kijana yule akatafakari sana, akamwambia, nipe muda nielekeze niingie msalani, Baitul Khala, alhammam, bafuni, nataka nioge, nijiandae kwa ajili ya jambo hili ambalo wewe unalitaka. Mama yule akafurahi, akampeleka msalani, akampeleka bafuni, chooni. Kijana alipoingia ndani ya choo akasema, ya Rab, ewe Allah, anamwomba Mola wake ndani ya choo, ya Allah, anta alladhi qulta waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja fa aina makhrajuka alana. Ewe Allah, wewe umesema ndani ya Qur'ani katika suratu At-Talaq, umesema na atakayemwogopa na akamcha Allah, Allah atampa pa kutokea atakapopata dhiki. Njia ya mimi kutoka leo iko wapi? Njia ya mimi kujiepusha na hili leo liko wapi? Baadhi ya vitabu katika vitabu vya Ajaibu Alqisas, baadhi ya vitabu vinasema ukuta uliopo unaoangalia nje ya nyumba yake huyo mwanamke, ule ukuta ambao uko barabarani, ukuta ule ulivunjika na kijana amejikuta kuna ngazi kawekewa mwanzo mwisho, ameteremka, ukuta ukarudi kama ulivyokuwa, kwa sababu ameonyesha hayuko tayari kumkera Allah, ameonyesha amekuwa na imani ya dhati juu ya Allah, kafikia kumwambia Allah, mimi ni mcha Mungu na kuogopa, siko tayari kufanya hili, nitoe ndani ya nyumba mwanamke huyu, sina uwezo, siwezi kuvunja milango, milango siwezi kufungua, kafunga, anayofungua zote, kujitupa mimi juu siwezi, nitakufa. Allah akamletea ngazi ya kuteremka na ukuta ukarudi kama ulivyokuwa. Na baadhi ya vitabu vya visa vya ajabu wakaandika wakasema, kijana yule Allah akampa fikra ya kufungua ile sinki ya choo, alafu akachukua ule uchafu wa choo akajipaka mwili mzima. Subhanallah, limadha kullu hadha? Kwa nini yote haya? Ili mradi tu kwamba mwanamke asifanye jarimatu zina, kosa kubwa kabisa la jinai ya kuzini, asiweze kuzini. Alipotoka chooni yule binti ndo kajipamba, na kama unavyofahamu Qur'ani inasema inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vyenu wanawake nyie ni vikubwa na vizito. Mwanamke ametumia kila aina vitimbi, anataka kuzini kijana huyu. Alipotoka chooni, kipi kilichotokea? Alipomuona tu akamkuta mwili mzima ana kinyesi, akapiga kelele akasema, mwenda wazimu, wewe ni kichaa, wewe ni chizi, ondoka kwenye nyumba yangu. Amekwenda kufungua milango yeye mwenyewe ili amuondokee na uchafu wake. Kijana akaanza kutoka pale akiwa mwili mzima ana uchafu, anakimbia anaelekea nyumbani kwake. Watoto wanamkimbiza, wanamuona farqan, akawa chizi, kajipaka vinyesi katika mwili wake. Alipofika nyumbani kwake akakoga, akasema, ya Rab, yote haya nimefanya kwa ajili yako. Ya Rab, mwanamke mwenyewe ananitaka mimi sitaki. Fikiria wewe kijana wa zama hizi ungelifanyaje? Ungeshangilia kwanza. Kuna kushangilia siku hizi wanashangilia kwamba yes, kajileta mwenyewe, kaja mwenyewe.
Mimi sitamtaka bwana, hatuwezi kumwacha, nikimwacha nitaonekana mimi sio rijali. Ndio maneno ya wenu nyinyi vijana wa zama hizi. Kajileta na hamtaki. Allahu akbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba peke yao tu Allah atawapa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah jalla fi ula. Mmoja katika watu hao Allah anasemaje? Wa rajulun da'atuhu imra'atun dhata mansibin wa jamal au dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Miongoni mwa watakaopewa kivuli siku ya Kiyama ni mtu ambaye ataitwa na mwanamke mzuri, tena ana cheo, ana hadhi katika serikali au katika dunia, alafu anakutaka, alafu kijana anamwambia inni akhafu Allah. Haiwezekani, samahani, hakika mimi namwogopa Allah. Sisi hatujafatwa tu, tunawafata watoto wa watu na kuwaharibu watoto wa Kiislamu. Farqana baada ya kukoga akasema, ya Rab, jina langu utalitengeneza vipi kwa watu na washaniona barabarani nakimbia mbio nikiwa na uchafu. Tokea siku hiyo zawadi ambayo Allah amempa, tokea siku hiyo mwili wake unatokwa na harufu ya mafuta ya miski, kiasi ambacho Farqana akiwa mtaa wa kwanza, wewe uko mtaa wa 10, unaanza kusikia harufu ya manukato, bukhur, atar, utasikia perfume, harufu ya Farqana, mpaka watu wanajua Farqana yupo katika area hii inavyoonekana. Kwa nini? Harufu nzuri ya miski inasikika katika mwili wake. Subhanallah, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Hii ni miongoni mwa matunda ya uchamungu hapa duniani. Atakayemwogopa Allah daima hatofeli, hatoharibikiwa, hata kama dhiki tamfikia mpaka hapo, hata kama tafash za dunia zimemelemea pa kukimbilia hana, wallahi baada ya dhiki ni faraja. Allah lazima ampe faraja. Allah anasemaje? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wayarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, imma yule atakayemwogopa Allah atampa faraja daima, atashinda, atatoka kwenye matatizo, ataponyoka tu katika kila tatizo. Hata akipita katika tu, Allah atamtolea pa kupita. Faida ya kwanza, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah atamruzuku riziki katika pahala na njia na namna ambayo yeye hakuitegemea hata kidogo. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na ima yule ambaye atamtegemea Allah, Allah anamtosha katika yote yanayomkabili. Inna Allaha balighu amri, hakika ya Allah atamjalia kuyafikia majambo yake. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, hakika ya Allah amejalia kwa kila kitu kuwa na makadirio yake. Ucha Mungu hupelekea mambo yako kuwa mepesi. Mambo yako ukiona magumu, angalia pengine kuna sehemu unamkera Allah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jamani hisabuni nafsi zenu kabla hamjahisabiwa. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, jamani pimeni, pimeni jamani matendo yenu kabla hamjapimiwa. Ukiona mambo ni taiti, riziki haziingii, madeni unadai huu mwaka wangapi hulipwi, yule unayemdai haogopi deni yako, akikuona na kupuuza tukana kwamba wewe utanifanya nini mimi.
Ujue wewe unatakiwa mshike Allah, Malikul Mulki wa Malikul Muluk, mfalme wa wafalme. Jipendekeze kwake, mwambie wewe wa yule ni mja wako, lainisha moyo wake, nichukulie haki yangu, mimi ni mnyonge, sina uwezo wa kumfanya chochote. Ya Rab, zidisha ucha Mungu. Alafu Allah sikiliza anasemaje: waman yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah, ya salam. Waman yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Na atakayemwogopa Allah, atakayekithirisha kumcha Allah, Allah humjalia mambo yake kuwa mepesi. Yani saufa yuyassiru Allahu lahu umura, Allah atamfanyia wepesi mambo yake, atamtatulia mambo yake, atamfanyia mambo yake. Sikiliza jambo la tatu linalofuata katika sura hii hii, Suratu At-Talaq, katika aya zinazofuata ni aya ya ajabu kabisa, ni miongoni mwa faida za ucha Mungu. Ili upate kusikia aya inayofuata na maajabu yake, tupate kidogo mapumziko, alafu tuendelee kuwa sambamba.
لابد من فجر يحين.